Kichwa Mviringo amekuwa anaongea maneno mengi sana, ongea maneno mengi sana, anaongea vitu vingi sana, na yeye alikuwa ameweka mguu chini kuzuia mimi nisiweze kusafiri, na kwa sababu alikuwa hawezi kunishika mashati kunizuia, kwa alikuwa anatumia mifumo ya kupeleka maneno huku na huku na kuongea maneno hadharani ili kuniharibia kwanza nisipate visa. Kwa kuna maneno alikuwa anayaongea, nyinyi mnaweza mkaona kama yanachekesha, lakini lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha mimi sipati visa ya kwenda Marekani. Ukisikia kuna video moja akiwa New York aliongea, oh, Marekani hawezi kuruhusu mhalifu, hawezi kwenda sikuruhusu mtu amegombana na mke wake na nini. Ile ilikuwa ni lengo la, alikuwa anajua kwamba mimi kesho yake nilikuwa naenda ubalozi kwa ajili ya kwenda kuchukua visa. Kwa hiyo aliongea yale maneno ili kunipiga shoti nisiweze kupata visa. Lakini sasa I'm very smart more than him. Mimi ni smart kumzidi. Mimi nina akili nyingi kumzidi, nina mifumo mingi kumzidi. Kwa hiyo vyovyote alivyokuwa anafanya, mimi nilikuwa najua kama huyu anafanya kwa lengo la kuniharibia na amefeli. Lakini pia peka maneno mengi sana ofisini kwa tajiri, kuongea hivi, kuongea hivi, kuongea hivi, ili mradi kutengeneza short. Lakini fikisheni ujumbe kwake. Baba Levo ni smart kukuzidi. Na jana si juzi nimesikia mnamhoji anasema yeye ndo influencer bora Tanzania. Ana nini? Ana kitu gani ambacho unaweza kuonesha umma kwamba mimi ni influencer bora? Aje siku moja tuweke paring mimi na yeye tukae tuoneshe kila mtu mali anazomiliki. Hiyo ndio itaonesha nani ni influencer bora na nani ni mbumbumbu mwenye kichwa cha mviringo. Aje tuoneshane, nimuonyeshe, aoneshe mali anazomiliki na mimi nionyeshe mali ninazomiliki. Kuanzia magari, kuanzia nyumba, kuanzia viwanja, kuanzia kila kitu ambacho na hela zilizopo benki. Alafu sasa hapo sasa ndo watu watasema ni nani ambaye ni influencer bora. Mimi ni bora more than him. Au sio bwana, nimefanya kazi hii, nimemfundisha kazi hii yeye kuweza kutulia, na sasa hivi sasa nimemfundisha kupiga kelele na nimeona amepiga kelele kapitiliza, kaonekana ameuka. Sasa nataka nimfundishe namna ya kupeleka ujumbe kwenye umma bila kupiga kelele, na ndio kitakachofanyika nikiwa Marekani.